Bana Mongela, Simba yako umeiona jana ilivyocheza vipi? Umeionaje Simba?
Nimeangalia lakini unajua sasa hivi mashabiki wengi sana wa Simba tumekuwa hatuna furaha ya mwendelezo. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya wachezaji ambao wako ndani ya timu hawajitoi au hawafanyi kazi kwa ufasaha. Unajua timu ili muweze kupata matokeo lazima muwe mnacheza kitimu na kila mmoja awe anajua dhamira hasa mnachohitaji ni nini. Blaza, huwezi kucheza na Prison. Simba iliyotoka kumpiga mtu goli 6 leo anacheza na Prison, utafikiri wanacheza mchangani. Umenielewa? Yaani kuna vitu mule ukitaka kuangalia unakuta wachezaji wawili au watatu ndio wana ile dhamira hasa ya kutafuta pointi tatu. Wengine wanacheza tu ili mradi mechi inachezwa tu kwa sababu inachezwa. Sasa sisi mashabiki wa Simba tumekuwa na kuna zile wanaita mvua za msimu. Yaani leo unashangilia, unaweza ukajinadi watu kibao wakaona kwamba wewe ni Simba inafanya vizuri, kesho unakosa cha kuongea. Kwa mfano jana, mimi mtu ambaye namlaumu 100%, Aishi amechangia sana kupoteza ile game ya jana. Huyu tunamuita Manula, tunamuita namba 1. Blaza, kwenye maisha lazima uwe unakubali kujifunza. Amekuja hapo Ayubu Lakred, umenielewa? Alikuwa na shida akipigiwa mipira anatema. Watu wakawa wanazomea Ayubu hafai. Muulize shabiki wa Simba leo apewe kati ya Ayubu na Manula, nani atakubali kwenda naye? Yaani imepigwa counter attack, mtu alikuwa na uwezo wa kusave ule mpira, kaacha mpaka ule Samson Bangula kaondoka na goli 2, na jana sio goli 2, angetulia alikuwa anaondoka na mpira pale kabisa, kila ini kabisa.
Lakini wanasema kwamba Simba ilitaka kucheza kwenye mchezo mgumu kweli kweli dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hauoni labda inawezekana ndio sababu ya Simba kucheza vile jana?
Blaza, si tunahitaji ubingwa ambao tumeukosa kama misimu miwili au mitatu. Simba ina kikosi kipana. Mwanzoni tulikuwa tunazungumza kwamba Robertinho apewe watu wachezaji, awape watu nafasi. Tumepata Benchika, kila mtu anampa nafasi anacheza pale. Basi watu watoe hivyo vitu vyao mpaka vya mwisho. Yaani Simba hata ingekuwa inacheza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, swala la matokeo blaza liko pale pale. Tusichanganyane. Mimi ni shauri kitu kimoja. Mimi nikimtazama Manula namuona sasa hivi yale mapenzi na Simba hana. Kama Simba wanaruhusu, wamruhusu tu aende, labda anataka kwenda Azamu, wamruhusu tu kilo safi tu. Kilo safi tu wamruhusu, makipa wako wengi. Yaani kuna mtu Yanga huko anabebwa na mtu anaitwa Diarra. Umeangalia mechi ya Yanga na Al Ahly? Walikuwa wanapasuka Yanga hata chuma 4-5, kasevu mtu mmoja. Kipa wewe una mikono, unacheza na miguu. Sovu vitu vingine ambavyo watu wengine hawafanyi. Yaani sisi tunaangalia game mlo mkononi. Sasa kuwa kusubiria sare sisi ipigwe. Ifike sehemu tuheshimiane bwana. Simba klabu kubwa, watu wanalipwa mshahara, wachezaji wakubwa. Sizungumzii kwamba Prison timu mbovu, lakini wale Prison walitakiwa wapasuke mpaka half time, wamekula chuma zao mbili fresh kilo safi.
Kwa hiyo magoli ya jana yote Aishi Manula kasababisha.
Sio yote. Kuna goli mimi nazungumzia goli ambalo liko la kwake.
Lipi?
Nafikiri ni goli la kwanza ambalo lilipigwa ile counter attack, tena aligushi. Alikuwa na uwezo wa yani Samson Bangula katoka huko blaza miguu 45. Eti ndio yeye anasogea inapigwa kamba. Kuna ile nyingine imechezwa faulo, Inonga kaangushwa na eti anasubiria filimbi mtu naangaliaje mpira hivi blaza? Naangalia mpira. Yaani sisi imefikia sehemu tunaangalia mpira leo mkononi. Kama kile kipindi ambacho Yanga walitamani kuchana jezi wakachoma moto, ndio Simba wanatupeleka sasa hivi.
Na maana unataka kusema matumaini yako ya kubeba ubingwa msimu huu inawezekana yameisha.
Kwa design hii hapa. Ili ubebe ubingwa lazima uwe unahakikisha unachukua pointi 3 kila mechi. Huwezi ukabeba ubingwa leo unadondosha 3 kesho draw. Michezo 16 una vipolo vingapi? Unaishindana naye yuko nafasi ya ngapi? Ana michezo mingapi? Bila kuongea hivi, tuache story bwana, sisi tunataka ubingwa, hatutaki story nyingine. Mtu hataki timu basi, kama inawezekana aende timu anayoitaka acheze, tujue kitu kimoja. Hatuwezi kuwa tunaangalia mpira kwenye pressure namna hiyo sisi.
Kwa maana hiyo na
Tunakubali kufungwa kupo, sio kwa design hii bwana. Huu mtoto, huu ndio maana yake huu utoto.
umekasirika.
Na huu anavyoendelea kuna siku wale wachezaji watatoka uwanjani, watakula makofi tu ya kutosha. Nakwambia watu watavumilia, watachoka. Watavumilia, watachoka. Kila siku tu akiimbwa Chama, oh, Chama mbaki game moja ndo anacheza hivyo. Wajitoe wacheze mpira, watu waone wanacheza mpira. Sio analipwa, sio wamepata kocha sasa hivi kila mtu anampa nafasi anacheza. Shida ni nini mzee? Shida ni nini? Unachomesha chomesha tu kishamba kishamba. Tena Benchika kama ananielewa, Manula mpumzishe msimu mzima huu. Au atafute timu ya kucheza tu.
Asicheze.
Apumzike, kuna shida gani blaza? Ayubu yule pale kashafanya marekebisho, tunamuona mipira ya chini anacheza. Tufungwe, tunakubali tumefungwa kweli. Sio kufungwa jua namna ile. Wewe umeangalia hata jana wachezaji walivyo, watu wanaumia. Yeye akifungwa tu utafikiri au kute yule naye anatuhujumu yule, sio bure yule.
Ukute yule anatuhujumu kwa sababu hujuma lazima umpate mtu ambaye yuko ndani, ndio maana ya hujuma. Yaani lazima umpate mtu ambaye anaijua nyumba ndani.
Lakini sasa ukiachilia mbali ya Aishi Manula, kwenye eneo lenu la striker unaona pako vizuri? Fred anakuridhisha, Jobi anakuridhisha pia, au Dube yuko sokoni pia?
Kwenye issue ya Dube sitaki kuizungumzia kwa sana kwa sababu Dube hizi unaitoa propaganda tu. Ana mkataba miaka 2 na miezi 6 wa Azam. Kumzungumzia mchezaji ambaye ana mkataba pia sio utovu mzuri wa nidhamu, umenielewa? Lakini hata wale wachezaji ambao wamekuja kati ya Jobe na Fred ni wachezaji wazuri. Sema wanajua wanashindwa tu jinsi ya kujiposition. Sijui niseme ni wa game wa ligi ya Bongo sielewi, lakini wana vitu vingi vya mastriker ambavyo wanavyo. Lakini pia kuna muda sio kila mchezaji anaweza akaja akakupa majibu au yani akawa mzuri unavyotaka. Kuna muda mtu mwingine inahitaji muda. Kwa mfano Miquissone hapa alikuwa bonge la mchezaji akaondoka, karudi Miquissone kaanza kujitafuta, sasa hivi ndo kaanza kuwa mchezaji mzuri. Mimi nazungumzia wachezaji watimize majukumu yao. Tukitafuta pointi 3 tutafute wote, sio tutafute tu kwa sababu Chama anatakiwa kutafuta fulani anataka kutafuta, hapana. Hata Chama mwenyewe atachoka. Jana akacheza pale ulimi kama mbwa, yani anahangaika tu. Sisi wa kuforce blaza tupate draw.
Lakini wanasema pale kwa Fred kama Simba umepigwa hivi.
Hatujapigwa.
Kile nchuma.
Nchuma sema tu propaganda za Yanga. Unajua Yanga huyu Gide huyu sio namuita Gide, walisemaga Ipe kama unakumbuka vizuri. Yaani Yanga mchezaji akitoka Simba unamwona huyu Chama sio mchezaji afai mbaya. Akija Yanga wamemsajili Ronaldo. Si umenielewa? Yule Gide yule walisema Gide tumepigwa hapa kama Ipe, kafunga goli 2, sasa hivi wanamuimba. Yanga wanajua jinsi ya kucheza na nyakati, kama vile sasa hivi msimu wa joto Dar es Salaam. Sasa Yanga wanajua. Yanga wanaweza akachukua hapa nyanya mbovu akakwambia hizi nyanya ni nzuri, unaweza ukapikia mchuzi ukaunga.
Kwa maana hiyo sasa ni kama vile umewapa ubingwa Yanga hivi kabla ya mechi.
Hatuwezi kuwapa ubingwa. Mimi nachosema kwamba watu watimize majukumu yao, sio kuwapa ubingwa. Watu wacheze waelewe tunahitaji pointi 3. Umenielewa? Yaani mtu tunaoshindana naye. Wewe umemwona yule bwana Engineer Hersi anapumzika yule? Makamu wa rais wa Yanga, sio rais wa Yanga, mechi zote yupo. Sasa maswali kichwani mwako, anaendaga kwenye mechi kwa sababu gani? Bila fitna blaza.
Kwamba Simba mnashinda kupiga fitina.
Sio kugonga modo tu na t-shirt, mpira fitna. Anajua Yanga anataka ushindi. Mashabiki sisi tunataka ushindi, hatutaki story nyingine zaidi ya hiyo. Ushindi unapatikana vipi utajua kama plan A, plan B, plan C. Tunataka ushindi, sio kitu kingine. Sio Simba sisi wa kukaa tunaangalia tu kwamba ya litarudija. Shatoka huko mzee.
Yaani ni kama Simba mnafeli kwenye fitina sasa.
Kama kuna mahali tunakwama, natakiwa tujifunze. Kama kuna mahali tunakwama, tujifunze. Manula ajifunze kwa Ayubu Lakred. Kaja hapa anazomiwa. Tu. Mtaje mtu hapa kati ya Ayubu na Manula, nani akae golini? Waambie sasa hivi watu watakwambia Ayubu akae. Sasa okay, kama ni hayuko fitness asipangwe. Mbona kuna makipa wengi wako pale? Asipangwe.
Lakini kwa uchache sana nataka nirudishe nyuma kidogo hapa, siku za nyuma ambapo tulimsikia tajiri wa Simba Mohamed Dewji akisema kwamba, akifanya mahojiano na moja ya chombo cha habari, akasema yeye amenunua Simba, ni mmiliki wa Simba Sports Club. Wewe kauli hii uliichukuliaje ama ulipokeaje?
Unajua hawa wadhamini, kwa sababu mtu akisema kanunua kitu maana yake ana hela yake labda kawekeza kwamba hiyo hela haijarudi. Sasa kama hela haijarudi maana yake ni sawa sawa na kamiliki. Alafu hili swala ni la utawala. Kama yeye ni mmoja rais wa heshima kaongea hivyo, sisi huku mashabiki ni wakina nani? Atakiwa yeye ainishe kwamba nimenunua kwa sababu mimi nimetia humu karibuni bilioni 45 hazijarudi, mkinichangia bilioni 45 na waachieni Simba yenu.
Oh, Simba ni ya Mo, sio ya wanachama tena.
Kama kaongea tajiri hivyo, mimi nazungumza kama nani?
Unakubaliana naye?
Sikubaliani naye na wala siafiki, lakini kaongea tajiri blaza. Si ndo mwenye hela yake? Wewe utoka kaongea Mo kafukuzwa. Mwishona kafukuzwa. Kakimbizwa. Wamesema sio. Waseme sio afu waone kama wanaweza kuendesha timu. Ukiwa unataka kupigana na mtu lazima ujipange. Sio unaongea tu. Hata OJSM kati ya hela yake pale anajua hela inarudije. Sisi sio huku tunashabikia wewe afai upewe timu isafiri hapa, tunakwenda kwenye michuano sasa hivi ugaramie kila kitu, una hakika vipi hela yako inarudi? Unarudishaje hela yako?
Lakini wenyewe wanasema hizo hela kampa nani?
Sasa kampa nani?
Yaani kainunua kampa pesa nani?
Kwani sisi mashabiki sisi tunavyozungumzia ushabiki tunajua mambo ya utawala, hatujui mambo ya utawala. Hatujui mambo ya utawala. Huyo shabiki wa Simba ukimuuliza anajua kwamba msimu mzima timu inasafiri mara ngapi, nani anatoa hela, wanajua. Wanajua. Wachezaji wananunuliwa vipi viatu, wanajua posho wanalipwa vipi, hela zinapatikana vipi, wanajua. Hawajui. Sisi tuko kwenye kushabikia. Sisi hatutaki story nyingine yote zaidi ya pointi 3. Mambo ya utawala wamalizane. Kanunua Mo, timu kanunua nani, I don't care. Tunataka pointi 3 ndio story iliyokuwepo sasa hivi. Tumepoteza ubingwa muda mrefu sana Blaz. Yaani sisi sasa hivi hata tukimpiga mtu 12 mechi inayofuata tunarudi nyuma.
Unaenda Tanga pale kupambana na Coastal Union Jumamosi. Unaiona Simba ikifanya marekebisho ama ikibadilika kuelekea mchezo huo?
Chochote kinaweza kikatokea. Simba hawezi kufungwa mechi mbili mfululizo. Naweza tukafungwa hiyo hapo tukaenda sare au akampiga mtu 12, ni hivyo. Hatuwezi kufungwa mechi mbili mfululizo sasa hivi. Na hii timu mpaka isemwe semwe sana ndo kidogo watu wanajua majukumu yao. Kwa hiyo mechi ya Coast fresh tunaweza ukashinda 1-0, ikitoka suluhu sawa, si ndo maisha tuliochagua tuishi. Ndo maisha hayo, ndo maana yake blaza, ndo tumechagua.
Imefikia huko.
Kama wanataka sisi tupate burudani wamkande Coast, wakitaka kwamba turudi kule tupigwe 1-0, maisha yaendelee.